Alhamdulillahi alladhi ja'ala an-nikahu min a'zamil ibada wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Ndugu yangu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma kiongozi wetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ninachukua fursa hii juu ya wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajaribu kwa namna mbalimbali, ikiwemo katika suala zima la ukosefu wa amani ya afya zao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie afya zilizokuwa njema. Allahumma amin. Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, leo hii tutakumbushana maudhui yetu ambayo ni muhimu sana katika jamii tuliyokuwa nayo, na hasa kabisa kutokana na wimbi ambalo sasa hivi tuko nalo ulimwengu mzima, nalo ni suala zima la alliwat, yani ulawiti. Jambo hili imekuwa sasa hivi ni gonjwa kubwa sana. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innakum lataatuna ar-rijala shahwatan min duni nisa, hakika nyinyi mnawaendea kinyume wanaume wenzenu, tena basi kwa matamanio, kinyume na wanawake. Ina maana kwamba mnawaacha wanawake. Bal antum qaumun musrifun, yani hakika nyinyi ni watu ambao ni waharibifu wa hali ya juu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kauli hii aliongea na wale ambao ni wafanyaji. Jambo hili Waislamu ni jambo baya, jambo hili ni jambo zito, pamoja ya kwamba wazungumzaji, wataalamu mbalimbali wanazungumza madhara mbalimbali ambayo yanapatikana katika vitendo hivi. Ili kuonyesha ubaya wa jambo hili, tuungane na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha wajadtum man fa'ala amila qaumi Lut, mtakapompata yule mtu ambaye ni mwenye kufanya vitendo vya watu wa Lut, faktuluhu, basi muueni huyo. Kisha baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaweka msisitizo zaidi kwa kusema ya kwamba waqtulu alfa'il, lakini pia vile vile muweni na yule mfanyaji. Na inaposemwa vitendo vya watu wa Lut, kwa kuwa inawezekana kuwa mtu ambaye hafahamu akawa ni mwenye kuangalia taarifa hii au darasa hii, au huenda ikawa mtu ambaye si Muislamu akawa ni mwenye kuangalia, lakini ikawa hafahamu kwamba nini maana ya vitendo vya watu wa Lut. Kabla ya mtume wetu Muhammad sallama kulikuwa na nabii wetu ambaye yeye anaitwa Nabii Allah Lut, Nabii Lut, na alikuwa kuna watu ambao anawaongoza katika zama zake, lakini wale watu kadiri ya vile ambavyo alivyokuwa akiwalingania walikuwa wameingia katika dimbwi la maasi la kufanyiana, kwa maana kwamba kwenda kinyume wao kwa wao, ina maana kwamba kuingiliana kinyume na maumbile, na kiasi ambacho mpaka mtume wetu Nabii Allah Lut ikafikia mahala siku moja wakawa wale watu wa Lut wamekwenda mahala Nabii Allah Lut akiwepo pale, wanataka kwenda kuwaingilia wanaume wenzi wao. Nabii Allah Lut akawazuia kwa nguvu zao zote. Na baada ya hapo kilichotokea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshushia wahi Nabii Allah Lut kwa kuambia ya kwamba hao wewe waache, wala usipate nao shida. Na kweli akawaacha wakaingia ndani. Na walipoingia ndani pale, Mwenyezi Mungu akajalia akawaleta malaika. Walipoletwa wale malaika, wakawa ni wenye kuwapiga ubawa, kapiga ubawa mmoja tu katika nyuso zao, wote wakalala chini, kwa maana kwamba wakawa kama vile wamezimia. Walipozimia pale, Nabii Allah Lut akaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba wewe hapo ondoka. Kwa hiyo hii ilikuwa ni katika ule mji wa Sodoma na Gomora. Kwa hiyo pale sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliupindua mji ule kichwa chini miguu juu, na wakapaishwa mpaka juu. Ilipofika juu kule, watu wa vijiji vinginevyo, watu wa miji mingineyo wakawa wanasikia sauti kule juu za mbuzi, za ng'ombe, za hivi. Kwa hiyo baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauachia mji ule moja kwa moja ukaja ukafunika pale. Kwa hiyo hapo ikawa ndiyo mwisho wa hali hizo zote. Kwa hiyo tu ni kwamba huu ni muhtasari tu kwamba ili ujue kwamba je, tunaposema watu wa Lut ni watu wa aina gani. Kwa hiyo tunaomba ieleweke ya kwamba Nabii Allah Lut si kwamba yeye ilikuwa ni miongoni mwa hao wafanyaji. Nabii Allah Lut ni nabii wetu alayhi salatu wassalam, ni nabii ambaye yeye ni tahir na yeye alikuwa ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kwenda kuwaokoa watu wake, kwa maana kwamba alikuwa ni mwenye kuwaongoza watu katika kheri na kuondoa watu katika shari. Kwa hiyo mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, hii hadithi ambayo tuliyoinukuu, ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mtakapomkuta yule mwenye kufanya vitendo vya kaumu Lut, basi muweni huyo, lakini pia vile vile mumuue na yule mwenye kufanya. Hii ndiyo hukumu ya yule mwenye kutenda vitendo hivi vya kinyume na maumbile, ikiwa ametenda yeye ni kwa mke wake wa halali wa ndoa, ikiwa ametenda yeye ni kwa njia ya uzinifu kwa mwanamke wa nje, ikiwa ametenda yeye ni kwa kupitia kwa njia ya mwanaume kwa mwanaume, dhambi uzito wake unakuwa ni mmoja, na hii inakuwa ndiyo hukumu yake. Lakini naomba tuelewe kwa wale ambao ni Waislamu, lakini hata kwa wale ambao wasiokuwa Waislamu, Uislamu usikupeni shida. Uislamu ni dini ya huruma. Uislamu ni dini ya upendo. Uislamu unahitaji umpe haki ambaye si Muislamu, umpe haki yake ambaye ni Muislamu, lakini Uislamu unahitaji kumpa haki hata yule ambaye asiyekuwa na dini, pia ndani ya Uislamu ana haki zake. Mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, kabla bado hatujahitimisha darasa yetu ya leo, naomba tushikamane na kauli nyingine ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kupitia vitendo hivi vya liwat, wapo ambao wapo katika umati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hilo hakuna shaka. Lakini wapo wale watu ambao kama endapo wanakuwa ni wenye kudumu katika hali kama hii, basi kinachowazuia wao kuwa miongoni mwa watu wa kaumu Lut ni ile hali ya kifo tu basi, na wala si vinginevyo. Yaani kama vile mtu ambaye anasubiriwa tu afe, akisha kufa tu basi moja kwa moja hawi katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumsikilize bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na nitanukuu hadithi ambayo ni takatifu. Anasema ya kwamba mtume wetu Muhammad sallama, man mata wa huwa ya'malu amalu qaumu Lutan, mtu ambaye atakufa ilhali hajawacha yale matendo machafu ya watu wa Lut, mpaka anakufa bado hajaacha kumkuto kumwingilia mke wake kinyume na maumbile, mpaka anakufa bado hajaacha kuzini nje pamoja na kufanya mambo ya liwati na wanawake wa zinaa, Lakini mpaka anakufa bado hajaacha vitendo vya kuwaingilia wanaume wenzie kinyume na maumbile. Mtume Muhammad sallallahu anasema ya kwamba lam yab'ath fi qabrihi saa, katika lile kaburi lake pale atakapokuwa amekufa, basi hakai pale muda hata kidogo, hawezi kukaa pale, illa yab'athu lahu malaka, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma pale kaburini malaika. Hayatuhu bahimatul khitaf, lile umbile la yule malaika linakuwa ni lenye kubadilika, anakuja na umbile ambalo ni la mnyama ambaye ni mkali vibaya mno kuliko mnyama ambaye unayemjua wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba ifuhu birijlihi, atamchukua yule maiti pale kupitia katika makucha yake ambayo ni makali mno, fayatrahuhu ila biladi qaumi Lutan, na atampeleka mpaka katika mji wa watu wa Lut, kwa maana kwamba pale ambapo wamegharikishwa wale, basi ndipo hapo ambapo atapelekwa. Fayub'athu ma'ahum yawma alqiyama, na maiti huyu atakuja kufufuliwa na umma ule siku ya Kiyama. Hii ni hasara kubwa. Unajiona kwamba ni katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu yangu Muislam, ndugu yangu katika iman, lakini kiukweli ni kwamba kumbe wewe ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama ikiwa hivi tu uko hai, lakini kama endapo hutotubu kwa Mola wako, kama endapo hutotubu na ukaachana na kitendo kama hiki, kumbe wewe si katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikisema hivi nina maana kwamba lisikutishe suala la kwamba mfanyaji wa kitendo hiki kuwa auliwe. Hii hali ni sahihi, na wala usije ukafikiri kwamba Uislamu ni dini ya ukatili, kwamba lengo ni kuuliwa. Hapana. Pale iliposemwa kwamba auliwe yule mfanyaji na mfanywaji, maana yake ni kwamba hivi ni marufuku kwa binadamu yoyote kufanya jambo hili. Hapa ndiyo shikilia. Ni kama vile ambavyo katika hukumu ya mwizi tunaambiwa ya kwamba mwizi anatakiwa akatwe mkono. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba Uislamu ni dini ambayo haina huruma, haitoi haki za binadamu. Hakuna dini yoyote nyingineyo inayojiita dini ambayo inachunga mipaka na haki za binadamu kama Uislamu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba hivi, kama endapo wewe utakuwa tayari unafahamu kwamba mimi nikiiba inabidi nikatwe mkono, ina maana hutoiba. Kwa hiyo ile hali ya kuwekwa hukumu ya wewe kukatwa mkono, maana yake ni kwamba usiibe. Swali la msingi linakuja, je, kuna Mkristo ambaye anayependa kuibiwa? Jibu hakuna. Je, kuna mtu ambaye asiokuwa na dini ambaye ni mpagani anapenda aibiwe? Jibu hakuna, haiwezekani. Kwa hiyo ina maana Uislamu unapiga vita wizi, na ndiyo maana kwamba imewekwa hukumu hii ili muibaji moja kwa moja ajue ya kwamba mimi nikiiba tu ninakatwa mkono. Kwa hiyo akishakujua hukumu yake ni hiyo, basi moja kwa moja yeye hatokuwa ni mwenye kuiba na wizi utakuwa haupo. Na pia vile vile, laiti ingelikuwa dunia nzima inashikamana na sheria hii ya dini ya Uislamu, kiukweli wote tungeishi kwa salama na amani kabisa kabisa, kwa sababu zipo baadhi ya nchi unakuta mathalan mtu ameweka gari yake, baada ya kuweka gari yake mtu mwingine anakuja anaichukua, anakwenda huko anatembelea, mtu akitoka pale anauza gari yake iko wapi, kumbe yule hajaiba, amefanya kuazima tu, ingawaje kwamba ameazima si katika misingi mizuri, kwa sababu ilitakiwa aombe ruhusa. Na hii yote nini? Kwa sababu katika nchi yao anaogopa ile hali ya kukatwa mkono. Ni kama vile wataalamu wanavyotueleza katika maradhi ya kansa. Maradhi ya kansa kama endapo itakuingia kwenye kidole, Basi ina maana kwamba maradhi yale ni yenye kuendelea kuendelea. Kama endapo hutawahi kukata kidole, basi mwili wote ni kwamba utaharibika kutokana na kansa. Kwa hiyo hivyo hivyo, laiti ingelikuwa labda pengine tayari mwizi huyu ameshaiba tayari, ikapitishwa hukumu ile pale na watu wakajua, watu wakaona, basi moja kwa moja hali hii isingekuwepo katika mgongo huu wa ardhi. Lakini hii yote ni kwa sababu ya kupuuza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yote hii ni kwa sababu ya kupuuza amri au mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule mfanyaji ndio anakuwa ni mkosaji namba moja. Yeye ana makosa zaidi. Haina maana kwamba yule ambaye anayefanyiwa vile labda pengine yeye hana makosa makubwa, yote ni makosa, lakini mfanyaji huyu ndiyo zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati yuko katika ile hali ya kutupiga sisi marufuku, miongoni mwa kauli ambazo ametupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika ile kauli ambayo inapatikana katika Surat Al-A'raf aya ya 100 aya ya 81. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuongea na wale ambao walikuwa na desturi ya kufanya vile, ina maana kwamba wafanyaje? Akasema, innakum lataatuna rijala shahawatan. Nini cha kufanya? Ni nini cha kufanya kama endapo mwanamama huyu ameingiliwa kinyume na maumbile, au ni namna gani mwanamke anatakiwa awe ili kujiepusha na hali kama hii? Kuna namna kama tatu. Namna ya kwanza, ikiwa wewe utaona viashiria kwa mumeo vya kuendewa kinyume na maumbile, basi moja kwa moja unatakiwa umnasihi mumeo. Lakini namna ya pili, kama ikiwa mume wako ni mwenye kukulazimisha katika hali kama hiyo, basi wewe mwanamke una haki moja kwa moja ya kujivua katika ndoa hiyo. Hapo moja kwa moja hakuna kheri na wewe, na wala hutakiwi kuvumilia na wala hutakiwi kukaa kimya. Hapo ni mahala ambapo hapafai, hapo ni mahala ambapo ni palaana. Kwa hiyo nenda kwa imamu, nenda kwa kadhi, nenda kwa wazee, katika ile hali ambayo ni ya hekima, kwa namna nzuri tu, lakini usije ukaivumilia hali hiyo hata kidogo. Kinyume na hivyo, basi nawe utakuwa ni miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani. Lakini pia vile vile, hata kama itakuwa ulishawahi kufanyiwa hivyo kwa namna ambayo ni ya hila, kwa sababu wapo ambao wanawafanyia wake zao kwa namna ambayo ni ya hila. Namna ya hila iko vipi? Wapo ambao mtu anamletea zawadi mke wake, lakini mle katika kile chakula anachomletea cha zawadi huwa wanaweka madawa ya usingizi, wanaweka madawa ya kulevya. Kwa hiyo kama endapo pia utakuwa ni mwenye kubaini hali kama hiyo, usiinyamazie kimya. Hapo moja kwa moja ndoa haipo. Tunaposema kwamba ndoa haipo, haimaanishi kwamba tayari umeshapewa talaka. Hapana, jibu tayari tumeshalitoa kabla ya hapo. Lakini tunaposema kwamba ndoa haipo, kwa sababu hapo hakuna rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, mwisho kabisa ninakuomba nikuache na nasaha. Nasaha zangu ni kwamba hivi, sisi ni wanadamu, kuna leo, kuna kesho. Leo tupo hai, kesho, kesho kutwa hatupo. Nini tutakwenda kusema kwa Mola wetu? Hivi ina maana kwamba juu ya neema zote ambazo ametuneemesha mimi na wewe, Mwenyezi Mungu ametuneemesha afya zilizokuwa njema. Mimi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha kwa kutujalia neema mbalimbali, ikiwa ni riziki, ikiwa ni pesa. Kwa hiyo sasa Ije ifikie mahala kuwa zile neema ambazo Mwenyezi Mungu yeye ametuneemesha, je, itakuwa hizi ndio shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Muislamu, elewa ya kwamba hakuna mbora katika yule ambaye ni mwenye kuongea na wala hakuna mbora juu ya yule ambaye ni mwenye kusikiliza au kuona, isipokuwa mbora ni yule ambaye ameongea au amesikia alafu akawa ni mwenye kufuata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosemwa, lakini pia kauli za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtazamaji wangu, ninakutakia siku njema, lakini pia ninachukua fursa hii mimi binafsi kukuombea wewe Muislamu mwenzangu, Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, lakini pia vile vile akujalie taufiki ya kuweza kuzikamilisha amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia vile vile na kuzitimiza suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nami pia vile vile ninaomba kutoka kwako uniombee dua ili Mwenyezi Mungu inshallah aweze kunipa taufiki juu ya kuyaendea yale mambo ambayo ni ya kheri. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.